Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nianze kwa kuzungumzia serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba yangu bunge la mwaka juzi la bajeti nilitoa takwimu ambazo zilitolewa na Wizara ya Afya kwamba asilimia 42 ya watoto wanaozaliwa Tanzania wanadumaa. Na mtu anayedumaa maana yake hawezi kufikiri, hawezi kuhoji, hawezi kudadisi. Nina wasiwasi kwa kutumia takwimu hizi hizi na kwa sababu takwimu hizi zilianza kutoka nyuma, nina wasiwasi kwamba katika baraza la mawaziri ambalo wako 56 kuna uwezekano wa asilimia 40 ya mawaziri wamedumaa na zaidi, kwa sababu ya changamoto tunazozipata katika bunge hili. Na ninaipenda ile nukuu ambayo nilisema, naomba niirudie tena kwa sababu hatujaja hapa kucheza. Naomba mnisikilize, ni wakati wangu. Anayekunja kuhusu akunje tu, lakini I have to speak. This is my right. Kama hujadumaa shauri yako. Kama hujadumaa deliver. Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Narudia tena haya maneno kwa sababu inaonekana hayajaeleweka. Wabunge wenzangu wote wamezungumza hapa, kila mwaka tunarudi tunazungumza yale yale. CAG anapokuja yeye ni kioo cha serikali. Anakuja hapa kutusaidia, kutuelekeza ili tujirekebishe. Lakini tunapopata majibu yale yale, watu hawabadiliki, maana yake there's something wrong in our mind. Na hili ni baraza la mawaziri ambalo lipo, tunategemea lideliver. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la matatizo tunayoyapata katika nchi hii na wizi wa fedha, ni tatizo kubwa ambalo lazima tupate ufumbuzi. Haiwezekani watu wazima kila siku tunasema hayo hayo, matokeo yale yale, tunatumia mbinu hizo hizo, alafu tunategemea turudie kusema hivyo, alafu tukiwasema watu mnakunja uso. Hatuwezi kunyamaza. Lakini inaonekana baada ya kusema saizi baraza la mawaziri limeongezeka kidogo, limesogea. Kwa hiyo kumbe kusema sema inasaidia. Mheshimiwa Spika, ukiwa na mental problem, you have to offer mental solution. Sasa hapa inawezekana tuna mental problem alafu tuna offer economical solution. Na hii ndio tatizo. Labda tudili na mental problem tupate mental solution. Kwa sababu haiwezekani tuwe tunazungumza mambo hayo hayo kila siku alafu hayabadiliki. Mheshimiwa Spika, tunazungumza swala la pesa zinazoliwa kwenye serikali zetu za mitaa. Huku kwenye serikali zetu kwenye halmashauri kuna matatizo mengi. Na niseme Mheshimiwa Spika, juzi nilizungumza hapa wakati nachangia kwamba kwenye fikra za watu mawazo bado hayajabadilika, kwamba tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, iko kwenye vitabu, lakini kwenye fikra za watu wengi bado wanadhani tuko kwenye mfumo wa chama kimoja. Natoa mfano kwa nini kuna matatizo kama haya. Kwa mfano kwenye halmashauri yangu, meya na madiwani wanaweza wakawa chanzo cha ubadilifu wa pesa. Kwa mfano, utakuta magari ya manispaa, magari ya halmashauri yanatumika kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi, wakati tuko kwenye mfumo wa chama kimoja, ambayo hii ni kinyume kabisa na utaratibu. Utakuta mkurugenzi analazimishwa na madiwani na wakurugenzi eti waende uwanja wa ndege kumpokea Nape na Kinana kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi kutumia magari ya manispaa ambayo ni ya serikali. Huu ni ubadhirifu na haikubaliki. Waziri yupo, waziri mkuu yupo. Huu ni uvunjaji kabisa wa kanuni na uendeshaji wa nchi yetu, ambayo tumeamua kabisa kwamba sasa hivi tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, na vyama vingi hivi vinapata ruzuku yake kutoka kwa msajili wa vyama, vinajua namna ya kujiendesha. Kutumia magari ya serikali, kutumia rasilimali za serikali za umma kwenye shughuli za vyama ni utovu wa nidhamu. Hii ni kutokuwa na ethics katika utendaji kazi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Gawa Ghasia, hawa watu ambao wako chini yako, hii tabia iache, kwa sababu ni kukosa nidhamu. Ukisoma katika kitabu hiki cha mwenyekiti wa LAC, nirudie kama alivyosoma rafiki yangu pale, anasema hata hivyo kamati imebaini kuwa bado kuna ubadilifu, ufisadi na utovu wa nidhamu wa hali ya juu wa matumizi ya fedha za umma. Hii ni pamoja na utovu wa hali ya juu wa kutokufuata taratibu. Na wabunge wenzangu wamezungumza hapa, wabunge wengi.
Ukiona mbunge ni rafiki sana wa mkurugenzi, hapo kuna dili. Na ukiona mkurugenzi hapatani sana na mbunge, na ukiona meya, sio mbunge sorry. Ukiona meya ni rafiki sana wa mkurugenzi, kuna dili wanapiga. Na ukiona mkurugenzi anasimamia pesa vizuri, utasikia huyu mkurugenzi Chadema. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana kati ya mamea ambao na madiwani wengine wanafanya dili, wanawasumbua hata watendaji wa idara kwenda kuwaomba pesa za mafuta, kuwalazimisha wakurugenzi wapate mafuta, na wabunge wengine wanaomba pesa kwa wakurugenzi, na wabunge wengine kweli wako humu ndani, vikao vikiendelea kule wanaenda kuchukua hela tena, wanapata double payment. Hiyo lazima tuikemee. Hii ni laana mbele za Mungu, kwa sababu tunawaibia wananchi. Haya ni mambo kama tunataka tuwe na discipline, na wengine wanamchukia CAG. Nilizungumza siku moja, ni sawa na gari lako, zile side mirror zinapokuonyesha kwamba kuna gari inarudi nyuma, unachukiaje? Si uendeshe gari lako vizuri, kama tunavyowaambia sasa kwamba hamko sawa sawa. Na ninashukuru ufalme wenu umeanza kufitinika. Tumezungumza miaka 3 iliyopita hapa kwamba kuna wizi kwenye halmashauri, kwamba kuna mawaziri ni mzigo, lakini hii sauti imesikika sasa mpaka katibu wenu wa chama anasema hadharani kwamba watu wengine wanafunga tai tu ni mzigo, kwamba ni mzigo, kazi yao ni kufunga tai na kutembea mjini. Haya ni maneno ya katibu mkuu wa chama chenu. Amefika mahali anakiri ni Chama cha Mapinduzi, chama cha Magao, anasema ni mzigo. Alipokuwa Mbeya mjini, bahati nzuri ya kusogea Iringa, amekiri, amesema ni waombe radhi wananchi wa Mbeya, na si waombe radhi wananchi wa Mbeya tu, awaombe radhi wa Tanzania. For 3 solid years we have been telling you guys, you don't listen. Sasa mnaongea lugha yetu kwamba kuna wezi katikati yenu, kuna mawaziri mzigo, mnaanza kucheza mziki wetu, mmeambiwa ni mzigo huu. Ufisadi ambao kwa miaka 3 zaidi tumezungumza toka tumeingia bungeni, tukaambiwa wengine wachungaji wa nguruwe, tukaambiwa waongo, isipokuwa mkiambizana wenyewe ndio mnakubaliana. Ni wakati umefika kwamba lazima kila mtu abebe mzigo wake. Ni lazima turudishe taifa kwenye nidhamu, kila mtu atimize wajibu wake. Taifa limekuwa halina nidhamu, hakuna ethics, hakuna kujaji. Mmeondoka na hii big result anayozungumza Wenje hapa. Mimi kuna shule moja kule Iringa, mwaka juzi alipita Mheshimiwa Mwandri, bahati mbaya hayupo hapa, aliikuta shule wameijenga chini ya kiwango, shule imebomoka kabisa yote. Tukaenda pamoja, wananchi waliandamana, wananchi wa Ipogolo wakaja wamechukia, shule ikabomolewa, tukalalamika, ile shule imejengwa tena, hatujui pesa zimetoka wapi, lakini hata moja hajachukuliwa hatua. Alafu tunakuja hapa na big result. Ukienda kwenye halmashauri saizi mmebandika makaratasi big result, big result. Watu wameclaim kama kasuku. Do they really understand the meaning of big result? Do we really understand the meaning of big result? Au ni masuala tu tumekopi na kupaste, tunataka tuwahadai wa Tanzania hapa. What is big result really mean? Tuko serious kwamba tunataka tuwe na mabadiliko ya kweli? Watu hatujawaandaa. Watu ni wale wale, wanafikiri vile vile, wanawaza vile vile, wanatenda vile vile. Big result now. Ndugu zangu, wabunge wenzangu wamezungumza sana. Tutaonekana kichekesho kwa wananchi ambao wametuamini. Hebu tuchukue hatua basi, kwa sababu kila mtu analalamika hapa, everyone is complaining, kila mtu analalamika hapa. Sasa tunaondokaje? Wizara ya TAMISEMI, Mheshimiwa Hawa Ghasia, kwa sababu wewe ndio uko hapa, wizara yako inabeba shutuma nyingi na lazima tuibebeshe. Ukienda kwa mfano wizara ya mazingira, tunalalamika labda miji yetu michafu, lakini wizara yako ndio ina watu, wewe ndio una watu. Kwa hiyo lazima mzigo mkubwa tukubebeshe wewe. Wale watu kule chini ambao wafanyi kazi, sisi tutakufuata wewe. Lakini turudi tena kama alivyosema Mkosamali. Sasa kuna mbunge alisema Leticia Nyerere, labda tuna tatizo ya rasilimali watu. Hata tukisema tukutoe wewe tutamuweka nani? Maanake ni yale yale. Sasa dawa, na mimi niwaombe wa Tanzania, muda mwafaka umefika. Hiki chama ni chakavu, kimechoka. Ni vizuri tukaleta chama mbadala kwa ajili ya kuliokoa taifa hili, kwa sababu kama ni baraza la mawaziri limebadilishwa mara kibao, lakini hakuna tija.
Tunafanya yale yale. Kwa hiyo hata tukisema Hawa Ghasia uondoke, tunakuonea. Tukisema waziri mkuu aondoke, tunamuonea. Alikuwepo waziri mwingine mkuu akaondoka, mambo yako vile vile. Tukamleta waziri wa maliasili, tukamtoa Maige, naona tulimuonea. Amekuja mwingine, mambo yako vile vile. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Watanzania ni wasihi. Na Ngeleja kaondoka, umeme na mgao huko vile vile. Sasa tufanyeje jamani? Tuliambiwa nguzo za umeme zinatokaga South Africa, mtanunua hapa hapa, sasa tena mnanunua huko nje. What can we do? Na bei iko vile vile. Hizi ni kamba ambazo wanasema wenje hapa. Tufanyeje? Ni wasihi tu wa Tanzania. Muda umefika. Hii nchi ni ya sisi sote, sio ya wanasiasa peke yao waliomo humu ndani. Watanzania mnaotusikia huko nje, it's time to make some changes for this government. Ni wakati wa kuvota out hiki chama kimeshindwa kutuongoza kwa sababu kuna ubadilifu mwingi, watu mpaka wanamchukia CAG kwa kosa gani? Yeye anatusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi.